Jambo.
Kwa majina naitwa General Okiti, mkaaji wa Nakuru. Jambo la kwanza kuhusu finance bill, ile kitu inafaa tujue ni ya kwamba kabla uchaguzi Wakenya walikuwa wamepoteza tumaini ya kwamba maisha na gharama iko juu, na ahadi ile walipewa, walijua ya kwamba wakipata uongozi bora maisha itaenda chini. Sasa kulingana na vile maneno iko saa hii, tunajua ya kwamba waweka rasilimali wengi wametoroka Kenya kwa ajili ya bei gharama ya juu na taxation ya juu. So unaposema unasaidia maisha ya wananchi, huwezi saidia maisha kama wenye walikuwa employed already wamepoteza kazi, ya kwamba wenye walikuwa wanaofanyia kazi wametoroka na biashara zao. Jambo la pili, huwezi sema gharama inaenda chini na bei ya bidhaa na hata tax umeongeza. Hiyo sasa umeumiza hawa watu. Ya tatu, deni inakuwa deni. Deni iwe ni local au iwe ya nje, hiyo tunaita deni. Lakini ile inaumiza zaidi ni hiyo ya local because sasa una exploit wenye wako hawajiwezi. Hiyo inakuwa tatizo kubwa, na kwa hiyo finance bill watu wengi wanaumia, na hata watu wengi kwa saa hii hawezi pata chakula. Kuhusu Moses Kuria, mahali imefika, Moses Kuria, tunataka tukuongeleze siku ya leo. Tulichagua wabunge, wabunge wamepigwa mnada, sauti ya wananchi kwa bunge imepotea. Ile kitu ambaye ilibaki kwa wananchi ni media. Hao ndio watu sasa wanatetea wananchi wa kawaida, na kupata mtu kama Moses Kuria anatusi watu wa media na anainterfere na media ambayo ndio peke yake imebaki sauti ya wananchi. Moses Kuria, kama kikwetu tunaita guok. Guok ni umbwa, because huwezi dhulumu watu wa media ambaye ndio imekuwa sauti ya wananchi wa kipekee. Tukienda kwa bunge, wenye tulitarajia waweze kusimamia watu wa kawaida wamepigwa mnada. Watu wanaumia ground, wao wanaangalia tumbo yao. Kwa hivyo sisi tunatetea media na tunasema vizuri ya kwamba Moses Kuria, umeattack media kwa saa hii, ungekuwa umeenda kurecord statement kuhusu vile una attack media. Hatuwezi kubali mtu ambaye ako kama Moses Kuria na amekuwa adversely mentioned. Mambo ya sukari sumu ni Moses Kuria alitajwa. Mambo ya edible oil ambaye imepoteza pesa ya Wakenya karibu bilioni 10 ni Moses Kuria. So unadhulumu watu na unataka usilence media. Media wa Kenya wako na nyinyi, na Moses Kuria asiwatishe. Tuko nyuma yenyu na tunawasupport na tunataka Moses Kuria achunguzwe, hata ile pesa ya Wakenya imepotea kwa mikono yake irudishwe. Bwana aweze kuwabariki.